Kwa jina anaitwa Caleb Simenson, ni mwenyeji ya Arusha. Nimekaa hapa Arusha sasa miaka 34 na nimezaliwa Kenya, so nyumbani ni Arusha, Tanzania. Nilianza na pikipiki wakati nilikuwa mdogo. Baba akasema, wakati nilifundishwa kuendesha baiskeli, akanitoa promise, akasema ukijua tu baiskeli na kuagiza pikipiki. So siku hiyo hiyo kajua baiskeli, akanioda pikipiki ndogo, mpaka leo bado ninaye, lakini kadogo, inaitwa QR50 Honda. So baba nilipeleka Kenya kucheza game, siku zile wanacheza game ya motocross Kenya, so nilienda kucheza pale na kushiriki mara kwa mara. Tulipanda baada ya tulitoka shule tukaenda Jumamosi, Jumapili tunacheza, tunarudi kwa ajili ya shule Jumatatu. So ilifurahisha sana kwenda kupata competition kidogo. So yeah, experience yangu ilianza mapema sana huku kucheza Kenya. Tumecheza kutoka mwaka 2016 nadhani, na nimewahi kushinda na ili hiyo ni furahisho kubwa sana. So historia kidogo ya motocross zamani hapa tulikuwa wachache tu tunajua motocross na tunapenda. So ilikuwa tunapanga tu mchezo yetu sisi wenyewe kama tunasema backyard racing. Ilikuwa very simple, tunakutana tu tunasema haya, tunafanya round kadhaa, tuna labda alafu tunaanza tu, sio hata mashindano ya kupanga. Ilikuwa tu kufurahisha, mwisho wa siku tunaenda nyumbani. So hapo mpaka tulivyofika juzi kwa Samia Motocross tumefika mbali sana. Yaani unaona track, ukiangalia track ikoje sasa hivi ni kama international standards, yani upana inatosha ya mita 3 au zaidi, na grader imewekwa kila sehemu, jumps iko vizuri. So kwa kweli tumefika mbali sana kutoka tulivyotoka mwanzoni, wachache, pikipiki madogo madogo au hata sio pikipiki ya motocross, lakini siku hizi unaona mtambo umefika, kila mtu ana pikipiki ya maana ya motocross yenyewe. Kigumu kwa Samia Motocross competition ilikuwa ngumu. Kwenye game ya motocross na enduro lazima upush, lakini usipush mpaka unafanya mistake, lakini mistake inakuchelewesha sana, so huwezi kuendesha kwenye kiwango ambaye labda utaanguka, kiwango tu ambaye inaenda vizuri vizuri, slowly slowly. Lazima upime kuona competition wako wapi na una play game hivyo, lakini ukienda 100 kwa 100 lazima utafanya mistake ambayo ita cost kwa ujumla. Niliona Kelvin na Simon muda wote wako vizuri, wanacheza na bike vizuri, wana skill level ya juu. Yeah, pia kwenye expert ni hawa nilihofia sana, lazima nikaa naye wasiende mbali. Tumeanza sehemu nzuri sana, unajua tumeanza na kiwango ya juu tayari, so sasa hivi tumeweka msingi mzuri, tuna track, tuna location, tuna kiwanja ilitengenezwa vizuri na tumefurahi sana, na kuendelea sasa ni kukaribisha watu ya nje. Tukifanya jambo kama hayo, tourism inaweza kuja. Unajua tourism inaweza kuja hata kwa watu ya karibu, kwa Kenya, Uganda, wakitembelea si watakaa hotelini, watanunua vitu, so hiyo lazima itakuwa juu, tuwakaribishe wacheze, lakini mchezo inaweza fanyika hata kila mwezi wanakuja. So pia kwa nje watu wanaweza kuvutiwa kuja kucheki Tanzania wanafanyaje motocross hata kutoka mbali, na tumefurahi sana tu, hatujapata mtu aliumia, so kwa ile tulishukuru sana. Nje ya mchezo ya motocross ambaye ni furaha yangu kucheza motocross, ni nafanya kazi ya tourism, nafanya tourism safaris, Serengeti Select Safaris. Ni company imeanza tangu 85, so ina muda kidogo na ni ya familia yangu, so ndio kazi yangu hapa Arusha. Namshukuru sana Paul Makonda kuja na hii kutengeneza track na hii mashindano. Kweli ni kwetu ni ndoto, motocross ni furaha yetu, ni iko ndani ya moyo yetu, na kweli tumefurahi sana na tunatoa shukran kwake na kwa Mama Samia. Asante sana na naomba tuendelee hivyo. Asante.